Habari mama.
Nzuri.
Naam. Umekuja na mwanayo hapa? Naam. Waitwaje sister?
Naitwa Jacqueline.
Jacqueline. Oh, okay. Karibu sana.
Asante.
Mama, mwanayo ana shida gani?
Mtoto wangu ameanza shida Mtoto wangu ameanza shida tangu akiwa class 5.
Naomba sauti. Kuanzia class 5. Aha.
Mpaka dakika hii amemaliza form 4 bado ako na shida hiyo hiyo.
Shida yenyewe ni shida gani?
Yaani shida yenyewe hakuna mahali sijaenda.
Aha.
Na nikienda hospitali mara anapigwa picha anaambiwa na answers, mara anapigwa picha anaambiwa yani ana shida ya tumbo, mara anapigwa mpaka picha ya kansa, wanasema hana shida ingine, lakini bado anakunywa dawa na sijaona akitibu. Sasa juzi ndiye alipigwa picha akaambiwa ako na arthritis, lakini hakuna dawa ambayo hajameza arthritis. Amemeza dawa za hospitali, amemeza dawa za habu na bado hajabadilika, yuko vile vile.
Umesema amefika mpaka Nairobi.
Mpaka Nairobi ametibiwa.
Hospitali gani?
Ametibiwa hospitali Jacqueline hospitali. Ile umetibiwa.
Ipi dada?
Mimi sikumbuki vizuri.
Ha?
Sikumbuki.
Kumbuki mahali ulipelekwa Ruiru.
Iko Ruiru.
Iko Ruiru. Ruiru.
Ruiru, eh.
Sijui hiyo hospitali. Huko ikawaje?
Nilipopelekwa huko.
Sauti kidogo.
Nilipopelekwa huko juu ya ulcers wakaniambia watanifanyia endoscopy.
Endoscopy.
Yeah, endoscopy.
Aha.
But sikuweza kufanyiwa, wakanipatia dawa kwa sababu ya pesa zenye zilikuwa zinahitajika zilikuwa nyingi sana.
Na kwa nini wameazimia kufanya endoscopy?
Wakati huo walisema vidonda vyangu venye vilikuwa sugu wangeweza kunifanyia ile, sijui sikumbuki vizuri.
Sawa, na kwani wamejuaje kama wewe una vidonda? Ndio mwisho wakatoa maamuzi hiyo. Mama anaweza kusema ama mtoto wako?
Alikuwa amepigwa picha. Alikuwa amepigwa picha bomu.
Ha? Hapa ya Mombasa.
Hapa Mombasa bomu ndio akasema ako na hiyo nini answers. Ndio akawa anatumia madawa. Lakini kila tunapoenda yani ugonjwa unachibuka huu mara mwingine. Sasa amekuwa akitumia madawa na sioni mabadiliko.
Okay. Kisha ulipoondoka hapo, kwa hivyo hukufanya endoscopy?
Sikufanyiwa endoscopy.
Ukarejea Mombasa.
But nilitoka na dawa za huko.
Okay, dawa yenyewe za nini hiyo? Ya tiba gani?
Za ulcers, kichwa, juu pia nilikuwa nasumbuliwa na kichwa sana.
Kichwa kinakusumbua? Sehemu gani haswa?
Hapa kwa nyuma.
Sehemu hiyo ya nyuma. Okay. Na umesema una shida ya mguu. Okay, sehemu gani? Unaweza ukanionyesha?
Hapo.
Hiyo sehemu.
Yeah.
Ina nini mguu?
Ilipatikana na inflammatory arthritis.
Naam?
Inflammatory Yeah.
Inflammatory arthritis. Okay, ni picha ama wewe mwenyewe unahisi kwamba una maumivu?
Nilipigwa mpaka picha.
Okay.
Yeah.
Na kabla hujapigwa picha ulikuwa ukisikia maumivu sio sehemu?
Yeah, maumivu tena makali.
Kwa mguu mmoja, wewe miguu yote miwili?
Kwa saa hii ni kama imeambukiza mwili wote, maana nasikia maumivu kila mahali.
Unasikia maumivu kila mahali? Okay. Kama sehemu gani na gani?
Mgongo.
Aha.
Kichwa.
Aha.
Maana hata saa hii venye nasikia.
Naam.
Nasikia huo mgongo saa hii venye nasikia wauma kweli.
Kwenye mgongo unasikia unauma saa hii. Dakika hii.
Dakika hii.
Okay. Na nini tena?
Na kichwa. Hapo.
Okay. Na wapi kwingine?
Yaani Ya, viungo vyote.
viungo. Okay. Kwa hivyo mama toka amalize shule, usema amalize, amechelewa hata kusoma pia. Kwa sababu ya
angemaliza na 17 years lakini amemaliza na miaka 20.
Instead of kumaliza 17 years old, amemaliza age ya 20.
Manake kuna mwaka sasa alikuwa hasomi.
Oh.
Hata hivyo hivyo hakufanya vizuri kwa ya maradhi.
sababu ya shida Ya maradhi.
Lakini alikuwa tu mwerevu, manake hakuna hata alikuwa anameza mpaka dawa za brain damage.
Dawa za Brain damage.
brain damage.
Sababu
walikuwa nasema yani ati mishipa yake haipeleki damu vizuri.
Kwenye brain.
Sasa hizo dawa alikuwa anameza.
Kwa hivyo dada alikuwa akitumia za brain damage.
Yeah.
Kwamba mishipa haipiti vizuri.
Haipiti kwa damu vizuri.
Haipiti kwa damu vizuri. Na sababu nini wamekupa dawa za brain damage?
Nilikuwa
Nafahamu wamesema sababu damu haipiti vizuri, na sababu nyingine?
Penye nilikuwa naweza kusahau haraka, kichwa kuuma. Nikiangalia hapo awali ningeweza kuambiwa kitu singeweza kukumbuka haraka.
Okay.
Hata kimasomo.
Hiyo sio brain damage. Hiyo ni sio kweli, na nakueleza haraka kwa kamera kwamba sio kweli hiyo kauli, na nitakufahamisha kwa nini kwa hivyo ulivyo. Tuendelee mbele. Mama alikuwa anasema nini? Nimekatisha.
Nilikuwa nasema sasa hizo dawa ndio pia ametumia Kwa muda mrefu, na amemaliza machupa machupa nikinunua, na nikadhani shida ya kichwa itaisha, na bado inaendelea.
kwa muda mrefu. Okay.
Bado yani sijaona tofauti hata kidogo.
Pole sana, pole sana.
Sijaona tofauti kabisa.
Okay. Ndio sasa mkamleta hospitali yangu.
Ndio tukamlete hapa, manake nimeona yani kuna mambo ya ajabu ambayo inatendeka.
Aya. Kwa hiyo umeona mambo ya ajabu yametendeka. Umeona wapi?
Nimeona hapa hospitali.
Ndio umevutiwa kufika kwangu. Inshallah Mungu atajalia itakuwa salama. Pole sana kwa mwanayo, ameumia sana na ameumizwa haswa pia hospitali sana. Na hakika ni mdogo na maisha yake naona kidogo yamekuwa mazito, na Tutaomba Mungu atakuwa yuko vizuri ili angalie maisha yake.
Mazito sana. Naomba hivyo, maanake hata mtoto wangu hajainifanyia kazi. Hata kuosha vyombo, hata kupika, hata kuteka maji. Mimi ndio huwa nang'ang'ana na kazi zote.
Maskini. Na mtoto ni huyu?
Mtoto ni huyu.
Pole sana. Una la kuongeza labda tumesahau dada? Ni hayo eh? Basi tuombe Mungu takushughulikia tiba hii ya hijama inshallah, na utakuwa vizuri kwa uwezo wa Mungu inshallah. Wacha tuanze tiba eh? Haya. Umemaliza tiba yako sasa hivi na nakuona una smile kabisa. Niambie hali yako ni vipi?
Sasa nasikia niko vizuri. Na nasikia hiyo mgongo, kichwa kimeacha.
Mgongo, kichwa kimeacha.
Kimeacha.
Oho. Mama asemaje mwanayo?
Hata mimi nashukuru kwa sababu amesema anajisikia si vile ameingia, anajisikia yuko mwepesi, maumivu yote imemuondokea. Kwa hivyo nashukuru jamani.
Na kichwa?
Na kichwa pia hakiumi, anasema mgongo haumi wala hasikii uzito wowote.
Ndio. Mimi pia nashukuru, ndio kama nilivyotoa ahadi kwamba atajisikia vizuri, lakini haijatosha bado anayo sumu na nimekuita Jumatatu hapa asubuhi aendelee tiba yake. Sumu bado iko katika mwili. Shanifahamu, na dawa zote zile alizotumia na aache. Na umesema alikuwa akitumia kwa haraka na kuuliza, umesema kuhusu dawa, alikuwa anatumia dawa ambayo kwa inauzwaje?
Mkebe mmoja tulikuwa tunanunua 12,000.
12,000.
Na ametumia kwa muda mrefu.
Ametumia kwa miaka mingi.
Kwa miaka mingi.
Na dawa zenyewe 12,000 kwa siku ngapi anatumia?
Na alikuwa anatumia kwa mwezi mmoja na siku 10.
Kisha anatoa tena 12,000. Na mbali madawa mengine?
Na baadhi madawa mengine ya maumivu.
Ai.
Kila dawa tulikuwa tunanunua 40, anaweza nunua 3 kila siku.
Ai. Dawa 40 vipi yani?
Shilingi 40.
3 kila siku. Mbali zile.
Tatu za maumivu. Zaitun.
Zaitun, inaitwa Zaitun ama Zulu.
Zaitun ama Zulu.
Ndo nilikuwa nanunua 40 tembe moja
kila siku. Kwa miaka yote hayo. Mbali dawa hizo za 12,000. Pole sana. Mbali x-ray.
Mbali x-ray. Mbali scan zote.
Poleni sana. Sasa ujisikie uko vizuri. Naona na smile kabisa.
Yuko sawa.
Mungu akubarikie. Nenda, nataka mama sisumbuke na uishi kwa furaha kabisa. Lakini bado tiba yako nayo atakushughulikiwe. Kula matunda yako alafu twende uende ukapumzike. Asante.
Nashukuru jamani.
Mama anafurahi kabisa.
Nafurahi. Manake najua leo nitalala vizuri, manake sijailala kwa hiyo miaka yote.
Maskini.
Sijawahi yani lala na raha. Lakini leo najua nitalala kwa sababu msichana wangu ananiambia yuko salama.
Kwa sababu msichana wako yuko salama.
Kabisa.
Asante. Utawaambia nini wanaotizama video hii?
Nitawaambia yani kunaye daktari anaponya maradhi yote.
Ndio.
Isipokuwa HIV.
Sawa.
Lakini maradhi yote huwa anaponya.
Asante.
Kwa hivyo yote ambao wamelemewa na maradhi yoyote, aje hapa amuone daktari.
naam, ndio Naam.
Nashukuru sana.
Naam, naam.
Kwa sababu hakika tumeteseka.
Naam.
Mimi hakuna mahali sijatembea. Kabisa, mpaka Nairobi ameenda, Bomu ameenda, yani mahospitali makubwa makubwa nikisikia huko ndio ataponea, ndio nilikuwa nakimbia.
Naam.
Lakini sijapata msaada. Msaada nimeupata leo.